Kabladi vipi? Shida nini? Mbona sikuelewi?
Kwa sababu ni binadamu. Yaani huyu naye amezidi.
Leo kaja kavaa viatu mkononi, jana kaja na buti.
Mtihani. Daddy! Daddy! Wewe, sasa mbona umefunga mlango? We Bladi. Bladi. Sasa tunakusaidiaje? Umefunga mlango umenyamaza kimya. Hata huoni kitu. Wewe umekufa? We Bladi. Bladi.
Sasa mtu kama huyu unamsaidiaje?
We Bladi, mbona jana umetulaza kwa wasiwasi sana? Yaani imefika kati hatukulala kabisa. Umepiga makelele, tunakuja kukugongea, umenyamaza kimya.
Da. Yaani kwa kilichonikuta jana sister.
Wewe, mbona hivyo vitu vya ajabu? Yaani hivyo vitu haviwezi kuwezekanaga. Mimi navionaga kwenye movie tu. Asi mazingaombwe yani. Unajua, sikiza nikwambie, sio kila kitu cha kufumbia macho. Hayo mambo yanayokutokea wewe sio ya kawaida. Ina maana unataka kuniambia kila siku unaona hivyo vitu?
Yaani sio tu kuviona na kuoneni na mnanifanyia matukio ya ajabu sana tena ya kutisha.
Sikiza nikwambie, hilo jambo sio la kulifumbia macho. Sisi hatuoni chochote, tunaishi kwa amani kabisa. Ndio kwanza unakuja kutuambia hayo mambo. Yaani kwa sababu tu nina safari yangu. Wacha mimi niende, lakini nikirudi naomba tukae tuyazungumze haya mambo. Sawa?
Sawa sister, mimi nimekuelewa.
Pole lakini.
Kishapoa.
Bladi vipi? Anachanganya unaposema hivyo. Mbona sisi hapa mtu tunaishi kwa amani kabisa? Ni hivyo unavyosema, mbona sisi haijawahi kututokea? Au labda huko ulipotoka.
Hapana, siwezi nikasema nilipotoka, kwa sababu hivi vitu ninavyoviona hapa na kuoneni wahusika ni nyinyi na sio huko nilipotoka. Kama ningekuwa naviona vya nilipotoka huko ningesema nilipotoka, lakini kwa sababu nakuoneni nyinyi ndio maana nimesema hapa. Mimi naona bora niondoke tu nilipotoka. Maisha hapa mimi yashanishinda, siwezi kuishi nyumba design hii.
Basi sawa, kama umeamua mwenyewe kusema kuondoka, sisi hatuna pingamizi. Huko uendapo tunakutakia maisha mema.
Sawa
Hamna shida, safari njema.
basi, sawa, utaniagia na kwa masista wengine.
Sawa, kuhusu hilo usijali. Kabladi vipi? Shida nini? Mbona sikuelewi?
Vipi? Karibuni. Eh? Brad.
Karibuni.
Asante. Karibuni kwa. Vipi? Ana nini huyo?
Hata simuelewi katoka anakimbia kimbia, hata simuelewi.
Ah, jamani karibuni.
Ah, shukrani kabisa. Pita mke wangu, mbona hujaogopa sana? Shafika.
Karibu.
Karibuni sana. Hapa ndo nyumbani.
Ndio. Naona vijana cheshi nini kama hivi tumewakuta wamepoa wawili. Napenda sana. Mke wangu mwenyewe ananijua mimi mcheshi bwana.
Ah, karibuni.
Karibu.
Asante, tumefika.
Asante.
Mke wangu, unaona nyumba?
Kaka, hapo ulipoingia ni disco la Wamasai.
Ndio. Nasema kweli, yani kumechangamka.
Yaani hii nyumba sio nyumba kabisa.
Ne.
Sawa, yaani vituko ambavyo vinatokea humu ndani, ni heri tu uchukue vitu vyako na mkeo mkatafute nyumba sehemu nyingine, lakini hapa sikushauri.
Ah. Wewe bwana ndugu yangu, mbona kama wanafanya hapo, wanafanya unaniliu yani hujuma. Maana hizi hujuma. Ndio kwanza nafika. Nimekuta umekaa mtoto mzuri. Unanitoa nje tena kuja kuniambia wewe niondoke. Kwani wewe ndo mwenye nyumba? Mbona sikuelewi ndugu yangu? Ona mimi nitamtaka yule. Nimekuja na mke wangu. Sina shida na kile kitu nilichokuwa nacho pale cheupe. Tulie.
Jisikie mwenye amani.
Lakini mimi mbona sijamaanisha hivyo kaka? Mimi sijamaanisha hivyo. Mimi najua kama una mke wako. Mimi ninachokwambia humu ndani kuna mauzauza kinoma. Yaani hutopaweza. Mimi mwenyewe nimeingia mpaka leo siwezi jinsi ya kutoka. Na wewe hapo. Yaani wakija tu wale ukikutana nao tu kutoka huwezi.
Hivi wewe unaona wapi Dar es Salaam hii unaenda sehemu kama guest, kila kitu nakuta humo unalipia tu. Yaani mimi nimelipia tu chumba pap, bwana kunguni acha huko huko njoo, kila kitu safi kabisa. Godoro, mtanda ule. Ndo kwanza nafika hapa na mke wangu, afu tena wewe unaanza kunipa eti, oh, mara hizo hujuma hizo. Si unaelewa? Mimi wewe hujaniambia kitu mimi hata siku moja.
Kwa maana yake unafagilia kitonga yani.
Oh.
Utakuja kuuponza ndugu yangu.
Ah, hizo hujuma kwa nataka mimi yani niondoke hapa, si ndio? Mimi wewe hujaniambia kitu mimi hata siku moja.
Kwa maana yake unafagilia kitonga yani.
Oh.
Utakuja kuuponza ndugu yangu.
Ah, hizo hujuma kwa nataka mimi yani niondoke hapa, si ndio? Nakubana na mtoto mzuri kama vile nimewakuta, mara mkuta mmekaa kama namba 2 na 1 vile, yani hivi na hivi.
Da, ama kweli nimeamini yani nyuki hata atumie nguvu gani kumueleza nzi kwamba maua ni mazuri kuliko kinyesi, hataweza kumuelewa. Oa ndugu yangu, ni heri muondoke, muda ndo unazidi kwenda hivyo.
Mpaka sasa hivi una miezi mingapi?
Mimi sina muda humu ndani.
Mbona hujaondoka? Unafika tu unaniambia mimi niondoke. Mbona kama unanichanganya akili yangu? Sema wewe unafiki. Tumekukuta hapa umeenjoy kabisa pale sebuleni, mkochi mkubwa, unaniambia niondoke mimi. Wewe mbona hujaondoka? Bwana ndugu yangu, ngoja nikuache kwanza, mke wangu anasubiri. Si unaelewa? Wewe kaa hapo, ukichoka na utaingia wapi? Ndani kwako upumzike. You know? Ila umenifurahisha. Kwanza.
Kwa hiyo unaenda ndani.
Naenda nje, si umenikuta nje ndo kanileta hapa ndani.
Jamani, tumepokea ugeni leo tena ukuwepo. Kuna kaka hapa na wifi yetu amekuja. Toka mchana wamekuja hapa, tumewakaribisha vizuri. Na sasa hivi ni muda wa kupumzika nadhani. Kaka
Yeah.
na wifi, chumba chenu kile pale kinachotuangalia. Kwa mnaweza mkaenda mkapumzika.
Hebu ngoja kwanza. Hii inawezekana vipi? Kwa sababu humu ndani kuna vyumba viwili tu. Kuna chumba cha kwangu mimi na kuna chumba cha kwenu nyinyi. Sasa hicho chumba kingine mnachosema kwamba mnampa huyu, hicho chumba gani?